Crazy Rocket now available on PMBet.
Baada ya miaka mingi kupita bila ya wasanii Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuongea au kuwasiliana kwa namna yote ile, leo kwa mara ya kwanza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wawili hao wamesalimiana. Hii ni mara baada ya kufika sehemu ambayo walialikwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pale Ikulu. Video hii kwa sasa inatembea sana huko Instagram na watu wengi wameonyeshwa kuvutiwa na kitendo cha wawili hao kusalimiana na kuongea. Kama ambavyo unaweza kutazama hapo kwenye video, unaweza ukaona kama walikuwa wanabadilishana fulani hivi mawazo, kama walikuwa wanakumbushiana fulani hivi vitu ambavyo vilipita, labda vitu kama hivyo. Na as you know, tupo kwenye mwezi mtukufu, inabidi tuweke tofauti zetu pembeni na tuweke mambo sawa. Mimi hiki kitu kimenivutia sana, by the way, nimependa kuona wawili hawa wanaongea. Unajua ni muda mrefu, lakini pia wawili hao walikuwa wakifanya kazi zamani, ni mtu na bosi wake. Kuna sintofahamu ilitokea, kuna mambo chuki za hapa na pale zilikuwepo na vitu kama hivyo, lakini tupo kwenye mwezi mtukufu, ni wakati sahihi sasa wa kuacha zile tofauti zetu, yale mapungufu yetu, na tuende tuwe wote pamoja. Sasa video hii imepostiwa na Mwijaku DC wa Instagram kwa sababu yeye pia ni mmoja wa watu ambao wamealikwa pale Ikulu kwa ajili ya kupata iftari ambayo imeandaliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ni watu wengi ambao wamealikwa Ikulu hapo kwa ajili ya kupata chakula hicho cha jioni, naweza nikasema hivyo, wakiwemo wasanii wakina Alikiba, Maua Sama, yani almost wasanii wote wa Bongo naweza nikasema hivyo, si wote ila almost kama wanakaribia wote, au sio? Lakini pia kuna viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa soka na viongozi wa siasa wamealikwa kwa ajili tu ya kupata hiyo iftar. Sasa kitu ambacho kimetokea kuwavutia watu wengi ni video hii ambayo imepostiwa ikimuonyesha Diamond Platnumz akisalimiana na Harmonize ambaye wamekuwa hawako sawa kwa muda mrefu. Lakini pia kuna moja interview ambayo nilitazama alifanya Harmonize, kidizani kama alikuwa na regret baadhi ya makosa ambayo aliyafanya au alikuwa na lakini pia alikuwa akisema kuwa umefika wakati yeye kuwa sawa na kila mtu kwa sababu hajui kesho yake na vitu kama hivyo. Lakini pia alisema yeye ana mtoto, kwa hiyo hataki kumwekea mtoto wake matabaka. So kukutana leo na Diamond imedhihirisha kuwa Harmonize now he is good na anataka kuweka mambo sawa.
Nikukumbushe leo ametoa ngoma nyingi sana, kama mbili hivi, sio nyingi sana.
Lakini pia ukitazama video unaona ni upendo tu ndio umetawala kwenye video hii.
Nakumbuka alitoa Kwa Ngwara ambayo ilifanya vizuri sana, lakini pia na ile Handsome ambayo alishirikiana na Burna Boy, ngoma ilifanya vizuri zaidi.
You can see tabasamu la Diamond, kabisa ni kama anamwambia like unafanya vizuri mdogo wangu, keep it up, endelea kufanya vizuri na vitu kama hivyo.
Sasa kuelekea mwaka huu 2024, unatamani wawili hao wafanye kazi kwa pamoja?
Nadhani natamani mimi mwezi ukiisha wawili hawa pia wafanye mpango, kwa mimi ndivyo ninavyotamani, kwa sababu naamini wao ni wasanii wakali sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia jitihada zao ni kubwa sana kwenye kufanya muziki wa Bongo Flava uweze kufika mbali zaidi.
Lakini pia wakati hapo anaongea, nadhani Diamond alikuwa anamwambia nini Harmonize? Hebu angalia vizuri. Alafu Harmonize alikuwa anasikiliza kwa hekima maneno ambayo alikuwa anaambiwa na
So nategemea siku moja watafanya kazi na mambo yatakuwa shwari, kutakuwa tena hakuna mambo binafsi, lakini pia wanaweza wakaungana kama ambavyo wenzetu wa West Africa walivyoungana kina Burna Boy, Wizkid na wengineo wengi kule Nigeria kuweza kufikisha muziki wao wa Afrobeat kwenye nafasi moja nzuri sana ambayo leo wanajaza kwenye kumbi mbalimbali kubwa duniani kama O2 Arena ambayo wasanii wa Nigeria wameifanya kama ni nyumbani kwao, wanajaza na watu wanajaa na vitu kama hivyo. So video hii nadhani inaweza kuwa ni mwendelezo wa wasanii hawa kupiga story, lakini pia kupelekea wasanii hawa kuja kufanya kazi tena. Unadhani inawezekana ikawa hivyo? Wewe nadhani hiki ambacho kinatokea hapa sasa hivi waliwao kusalimiana ni kwa sababu tu ya mwezi mtukufu? Mwezi ukiisha zitaendelea zile purukushani? I don't think so. Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Mimi naitwa nicktozy, nikukumbushe tu PMBet ndio nyumba ya mabingwa. Hapo chini kwenye description kuna link, bonyeza hiyo link nenda kajisajili ili uweze kucheza games ambazo zitakufanya uingize pesa. PMBet, mimi naitwa nicktozy, until next time, bye bye.
Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa hawa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa hawa, watu wa maana. Sawa wale. Ndugu yangu kabisa.